Salamu kwa wote, kwa majina naitwa Lujiko Kamwela, mimi ni mwanafunzi wa mzaliwa wa pili Zouloula100, ambaye ni mwalimu pekee wa kweli ambaye anafundisha ukweli, ambaye yupo kwa nyakati hizi kwa ajili ya urejesho, kuturejesha watu weusi ambao tulikuwa tumepotea, ambao tulikuwa katika dini na ambao walikuwa katika maisha mengine ya kuabudu mizimu, kuabudu mababu na kuabudu demon, kurejea katika maisha ya kweli, maisha ya kiroho ya kumwabudu muumba wa kweli ambaye ni Luba Tete katika roho na kweli. Kwa hiyo utukufu ni kwa Luba, muumba pekee wa kweli. Amemtuma mzaliwa wa pili kwa nyakati hizi kwa ajili ya kurejesha historia ya kweli, maisha ya kweli ya watu weusi ambao ni maisha ya kiroho. Ninamshukuru pia Luba kwamba siku ya leo nitatoa mafundisho na mafundisho yatatoka katika kitabu cha Maajabu Kala Tandimsi, kitabu ambacho kimeletwa na mzaliwa wa pili, historia ya kweli ya watu weusi, maisha ya kiroho ambayo waliyapitia, iko humu, historia ya kweli. Kwa hiyo mafundisho kutoka ndani ya kitabu hiki, na nitasoma katika kitabu cha Esombe sura ya 12, nitaanza mstari wa kwanza hadi mstari wa 7, na maada ni maonyo. Kama tunavyojua, Esombe alikuwa ni mtume wa Joksabe, Kristo wa kweli, ambaye ni mtu mweusi. Yeye kwa wakati wake tunatambua kwamba alikuwa ni mtu asiyeanzishwa, lakini baadaye akaja akapokea neno, akapokea haya mafundisho, akapokea neno la Luba, na hivyo akawa ni asiyeanzishwa aliyeneemiwa, lakini baadaye akaendelea na baadaye akaja kuwa ni mtu aliyeanzishwa, na baadaye sasa ndio akatuletea huu ujumbe wa maonyo kwa watu ambao pia wamepokea neno na watu wengine wote ambao hawajapokea ili neno la kweli, ambao wapo katika dini nyingine. Mstari wa kwanza: nawasihi koma kaka na dada koma, jihadharini na wasioanzishwa koma, wazungu na damu changanyiko katika mabano metisi, ambao watasababisha migawanyiko na kashfa koma, kwa hasara ya mafundisho mliyopokea kituo. Kaeni mbali nao kituo. Kwa hiyo tunaona hapa Esombe anaanza kwa kusema nawasihi, yani anatumia usemi wa kubembeleza, anatumia usemi wa upendo kwa hawa kaka na dada. Hawa ni kaka na dada ambao walikuwa wameshapokea mafundisho ya kweli, wamepokea neno la Luba na wamekubali kuishi kulingana na mafundisho ya kweli, yani kulingana na neno la Luba. Ndio maana hapa Esombe anasema anawasihi, yani ni upendo wa dhati ambao Esombe anawaomba kaka na dada kwamba wajihadhari na wasioanzishwa. Kama tunavyojua, wasioanzishwa ndio hawa watu weusi wote ambao wapo katika dini mbalimbali, lakini pia na wengine ambao wapo katika maisha ya kuabudu mababu na ya kuabudu mizimu, na wengine wanaabudu miamba, mito, sijui milima, mwezi. Hao wote ni wasioanzishwa. Lakini akaendelea kusema pia wazungu na damu changanyiko ambao watasababisha migawanyiko. Kwa hiyo ndugu zangu, tunatambua kwamba jamii ya watu weusi kabla ya ujio wa hizi dini hapa duniani, kabla hawajaasi neno la kweli, walikuwa na umoja, walikuwa na upendo kati ya kaka na dada, walikuwa wanaishi maisha mazuri sana, ambapo hawakuwa na mgawanyiko wa namna yoyote. Lakini baada ya ujio wa hizi dini ndipo weusi wakaanza kukengeuka, wakaanza kuasi neno la Luba, na wengi wakaanza sasa kugawanyika na kutengana na kuanza kuonana ni maadui, kitu ambacho kwa mtu mweusi hakitakiwi kuwepo. Maana tunatambua kwamba watu weusi wote tunatoka kwa baba mmoja na mama mmoja, ambaye ni mtu wa kwanza kuumbwa, mtu mweusi ambaye ni mwanaume moto, na mama yetu ambaye ni mto. Sasa inakuwa namna gani watu weusi tunaanza kutengana, tunaanza kuonana ni maadui, na haya yote yameletwa na hawa wazungu na damu changanyiko. Kwa hiyo kutokana na kwamba baadhi ya watu weusi walianza kupokea haya mafundisho ya wazungu na damu changanyiko, ndio baadaye ilisababisha migawanyiko ya kila namna, na hivyo weusi wakapoteza hata ule ulinzi wa kiungu, ulinzi ambao unatokana na agizo kuu la vitu. Na hivyo baadaye hata wazungu walipoendelea kuja Afrika walisababisha migawanyiko ya kila namna, kwa sababu natambua kwamba dini zilizoletwa Afrika, jambo la kwanza zilisababisha mtafaruku mkubwa, machafuko makubwa sana hapa Afrika. Maana Ukiangalia kuna Waislamu, kuna Wakristo na kuna dini nyingine ambazo wanasema sio wanaabudu mababu. Hizi zote zililetwa Afrika kwa lengo moja la kuharibu umoja ambao watu weusi walikuwa nao, kwa sababu Shetani mlima bobee roho mbaya alijua kwamba asipofanya hivyo asingeliwaweza watu weusi hata siku moja, maana watu weusi walikuwa ni watu wa kiroho na walikuwa na umoja ambao ulikuwa imara sana. Kwa hiyo kitendo cha kuleta hizi dini ndio zilizosababisha mgawanyiko, na hivyo baadaye wazungu waliendelea zaidi, hata wakaja wakaweka mipaka kati ya nchi na nchi. Kwa mfano sasa hivi unaona kuna Tanzania, kuna Uganda, sio kuna Kenya, kuna Malawi, kuna Botswana. Haya yote ni mambo ambayo yameletwa na wazungu na yameletwa kwa lengo tu la kutugawa ili tusitambue kwamba sisi watu weusi ni wamoja. Sasa haya yote haya yamesababisha machafuko mengi sana hapa Afrika. Tuna mifano, hata ukiona sasa hivi kuna hali ambayo inaendelea kwa ndugu zetu Kongo, hapo weusi na Rwanda wapo kwenye mapigano, na ukifuatilia chimbuko la hayo yote ni hii mipaka ambayo ilikuja ikaletwa na wazungu, ni hizi dini ambazo zilikuja zikaletwa na hawa wazungu. Kwa nini nasema dini? Mtu mwingine anaweza sielewe, kwa sababu hao ambao ndio vinara wako wanapigana, unakuta kwamba wapo katika hizo dini, wengine ni Waislamu na wengine ni Wakristo, na utakuta kwamba wao kwa mfano wakiwa kundi moja, kwenye kundi moja kuna Waislamu kuna Wakristo hapo, wanapigana na kundi lingine ambao pia kuna Waislamu kuna Wakristo hapo. Sasa unaanza kujiuliza ni kwa nini haya yote yapo, bali unakuta kwamba ni hiyo mipaka ambayo iliwekwa na hawa wazungu. Lakini sio hivyo tu, tambua kwamba hata hiyo miungu ya kwenye dini inahalalisha hayo mambo, kitu ambacho si kulingana na ukweli. Maana katika neno la Luba, katika mafundisho ya kweli, yani maisha ya kiroho, hata siku moja hauruhusiwi kufanya mauaji ya kukusudia. Si unatambua eh? Hauruhusiwi kufanya mauaji ya kukusudia, lakini katika dini hayo mambo yote yanaruhusiwa. Na ndio maana huyo Mungu wa Biblia alikuwa anatuma baadhi ya wafalme ambao alikuwa anawaita ni watumishi wake ili waende kuua watu wengine. Sasa cha ajabu ni kwamba ndani ya kitabu hicho, kitabu cha Biblia, wanasema kwamba vita walionayo si ya mwili na damu, I mean nyama na damu, bali ni vita ya kiroho. Lakini bado unaona kwamba ndani ya vitabu hivyo vya Biblia za kisasa unakuta kwamba huyo Mungu Elohim Jehova alikuwa anawatuma hao wafalme au manabii waende kuua. Sasa unajiuliza, je, kwenda kuua kimwili na mapanga, je, hiyo ndio vita ya kiroho? Lakini tambueni ni kwa sababu wazungu walikuja Afrika wakaiba historia ya kweli ya watu weusi, historia ambayo ni ya kiroho, wakaenda kuibadilisha ili waweze kutimiza mambo yao ambayo ni ya kimwili. Lakini katika ukweli ni kwamba vita ambayo ilikuwa inapigwana na watu weusi ni vita ya kiroho, si ya nyama na damu, hapana. Yaani si ya mwili huu wa kawaida, hapana. Kwa hiyo haya machafuko yote yanasababishwa na dini. Akaendelea kusema kwamba kwa hasara ya mafundisho mliopokea. Kwa nini? Kwa sababu hawa ndugu wamepokea haya mafundisho, ni sawa na sisi kwa wakati huu tumepokea haya mafundisho. Kwa hiyo ili isiwe hasara kwa kupokea haya mafundisho, basi ni vema tujihadhari na wasioanzishwa kutokana na matendo yao mabaya, wazungu na damu mchanganyiko. Maana usipojihadhari nao ukaendelea kuwa nao katika matendo yao mabaya, maanake inakuwa ni hasara kwa haya mafundisho ambayo umeyapokea. Maanake haya mafundisho hayakusaidii chochote, na hivyo matokeo yake itasababisha tu migawanyiko mbalimbali ambayo na mapigano mbalimbali ambayo yataendelea na kashfa za kila namna. Maana pia tunatambua kwamba katika dini, fuatilieni katika dini mbalimbali. Kwanza tu ukianza na dini ya Ukristo unakuta wanakashifiana, wanatukanana. Oh, nyie hamjui Mungu wa kweli, sijui oh, ninyi hamjui Kristo wa kweli. Wengine wanajinadi kwamba wao ndio wapo katika ukweli na wengine hivyo hivyo, lakini ukichunguza kiundani wote wanasema kwamba huyo Yesu ndio mkombozi wao na wote wanasema huyo Jehova na Elohim ndo Mungu wao. Sasa namna gani wote nyewe mnasema kwamba Jehova ndio Mungu wenu, sio Yesu ndio mkombozi wenu, alafu bado mpo kwenye mapigano, mpo kwenye matengano, mpo kwenye kukashifiana? Hayo yote ni kwa sababu hawapo katika ukweli, ni kwa sababu wapo katika uongo, na ndio maana mzaliwa wa pili amekuja anatuambia kwamba dini zote hapa duniani ni uongo. Hakuna dini hata moja ambayo inatenda mambo mazuri, bali wote wapo katika uongo.
Kwa hiyo hizo kashfa zote ambazo zinaendelea ni mambo yao. Kwa hiyo tambueni, kama kuna mtu mweusi ambaye upo huko nafikiri upo katika ukweli, chunguza tu ndugu yangu. Huo ni uongo na ukweli pekee ndo huo ambao umeletwa na mzaliwa wa pili Zouloula100. Akaendelea kusema kwamba kaeni mbali nao, anamaanisha kwamba tujitenge na matendo yao yote ambao wanatenda. Kwa hiyo wewe mtu mweusi ambaye umepokea neno la Luba, wewe ambaye umepokea haya mafundisho, unapaswa kukaa mbali nao kwa kujitenga kwa matendo yao, yale matendo ambayo ni dhidi ya neno. Yako matendo mengi, yani ukiona kwamba hao wasioanzishwa wazungu na damu changanyiko kwamba wanatenda mambo ambayo sio mazuri, basi wewe kaa mbali nao. Hauwezi ukawaepuka, hapana, bali ni kujitenga tu na hayo matendo mabaya yote ambayo wanakuwa wanadhihirisha. Maana sisi tumekubali ukweli, tumekubali kuwa watu wa kiroho, kwa hiyo ni vema tukawa tunatenda yale mambo ambayo ni mazuri. Mstari wa pili, kwa maana wazungu na damu changanyiko hawatumikii Luba, koma, bali matumbo yao wenyewe kituo. Na kwa maneno matamu na ya kujipendekeza, koma, wataipotosha mioyo katika mabano ufahamu wa moyo ya wanyonge kituo. Kwa hiyo tunaona hapa Isombe akaendelea kusema kwamba maana wazungu na damu changanyiko hawatumikii Luba ni kwa sababu tunatambua na tunajua kwamba asili ya wazungu na damu changanyiko si kulingana na ukweli, si kulingana na muumba wa kweli. Maana tunajua na tumefunuliwa na mzaliwa wa pili kwamba muumba alimuumba mtu wa kwanza ambaye ni mwanaume kwa jina la Moto, ni mweusi, na mwanamke ambaye ni anajulikana kwa jina la Muto pia ni mweusi, na hivyo uzao wao ni watu weusi. Kwa hiyo watu weusi ndio warithi na wamiliki wa hii dunia. Sasa watu weusi pekee ndio ambao ikiwa watakubali haya mafundisho, na hapo niongelee labda watu weusi kabla hawajaanza kuasi hili neno la Luba, wao kikawaida inatakiwa wawe wanamtumikia Luba wakati wote, yani muda wote. Lakini wazungu na damu changanyiko wako pale kwa ajili ya kutumikia matumbo yao wenyewe, kwa sababu hawawezi kuendana na ukweli, hawawezi wakaukubali ukweli, ni kutokana na asili yao. Lakini tunamshukuru Luba kwamba wapo baadhi ambao ni wapenda haki ambao pia wamekubali haya mafundisho na wenyewe wapo katika huu ukweli, na hii imetokana si bahati mbaya kama wanavyosema katika maisha ya kawaida, hapana, bali ni mpangilio ambao umepangiliwa kiroho kwamba itafika wakati ambapo wazungu pia kwa nyakati fulani watakuwa wanapenda haki, na ni kwa kipindi hiki cha mzaliwa wa pili ambapo ukilinganisha na kipindi cha mitume na manabii au hata kipindi cha Joksabe, wazungu kwa asili yao hawakuweza na hata hawakutenda mema hata mara moja, kwa sababu ilikuwa inatokana na asili yao mbaya. Maana wao ni watoto wa malaika walioanguka na weusi, baadhi ya wanawake weusi ambao ni uzao wa Kongise. Kwa hiyo kutokana na asili yao, wao daima wanakuwa wanatenda yale mambo ambayo wanashinikizwa na baba zao ambao ni malaika walioanguka, lakini wakiongozwa na huyo Mdima Bobe, roho mbaya. Kwa hiyo akaendelea kusema kwamba watakuja na maneno matamu ya kujipendekeza. Ni kweli ndugu zangu, huwa wazungu wanavyokuja hapa Afrika au wanakuja kwa watu weusi, wanakuwa wanakuja na maneno ya kujipendekeza sana, na maneno ambayo ni matamu sana. Yaani wanakuwa wanajifanya kana kwamba wao ndo wanajua kila kitu, wao ndo wamestaarabika, wao ndo sijui nini. Lakini hayo yote ni kutokana kwamba tu watu weusi walipoteza asili yao, walipoteza uungu wao baada ya kuasi neno la Luba. Ndio maana hali hiyo baadaye ikaja ikajitokeza. Lakini kiuhalisia ni kwamba watu weusi ndio ustaarabu wote, ndio ujuzi, ndio sayansi, ndio teknolojia. Na hata ukiangalia teknolojia yoyote ambayo ipo kwa wakati hapa duniani na nyingine ambazo zilishapotea, ni watu weusi ndio walikuwa na huo utaalamu na hizo sayansi na teknolojia. Kwa hiyo wazungu walikuja wakaiba tu zile walikuja wakaiba hizo teknolojia, wakaiba huo ujuzi na sayansi. Sasa hivi wanajiona kama wao ndo kila kitu, lakini ukweli ni kwamba watu weusi ndo kila kitu, yani ndo msingi wa kila jambo.
Kwa hiyo huwa wanakuwa wanakuja na maneno matamu ya kujipendekeza, ili tu lengo lao ni kwamba waendelee kumpoteza mtu mweusi na waendelee kufaidi mali ambazo wanakuja wanazichukua hapa Afrika. Kwa hiyo ukiona mzungu anatoka Ulaya anakuja hapa na maneno matamu, wanarubuniwa viongozi wetu kwa kila namna ya ushawishi ambao wanaupata, ni kwa sababu wako pale kwa ajili tu ya matumbo yao wenyewe, si kwa ajili ya mtu mweusi. Hata siku moja wazungu hawawezi wakaja hapa Afrika kwa ajili ya kuja eti kumsaidia mtu mweusi, hapana. Yaani hiyo ondoeni kabisa katika fahamu zenu, katika fikira zenu, na wenyewe wanalijua hilo na wako imara katika hilo, wanajua kabisa. Sasa ni neno la Ruba pekee ambalo litatuondoa sisi watu weusi kutoka katika huo mtego ambao ni mababu zetu na mababu zetu ambao baada ya kuasi ukweli wakapoteza ule ulinzi wa kiungu na ikapelekea haya yote ambayo yanaendelea kwa wakati huu. Akaendelea kusema kwamba wataipotosha mioyo, katika mabano ufahamu wa moyo ya wanyonge. Ni kweli, kwa sababu unapokuwa unakubaliana na matendo mabaya ya wazungu au ushawishi wowote ambao ni wa kujipendekeza ambao wanauleta hapo wazungu, maanake wanaipotosha mioyo ya watu weusi, yani wanapotosha ufahamu wa moyo wa watu weusi. Ndio maana hata ukiangalia watu weusi sasa hivi wamechanganyikiwa. Hata ukimwambia kwamba ukweli ni huu, mtu mweusi ndio aliyegundua kila kitu hapa duniani, kwamba mweusi ndio teknolojia, mweusi ndio sayansi, hawajui kwa sababu tayari mioyo yao, ufahamu wao wa moyo ulishapotoshwa. Lakini tunaambiwa hapa na mzaliwa wa pili kwamba mtu mweusi ndo kila kitu. Lakini ndugu zangu, sio hivyo tu. Hata mkichukua hatua ya kuweza kuchunguza ugunduzi wa vitu mbalimbali ambavyo viko, yaani teknolojia mbalimbali ambazo ziko hapa duniani, fuatilieni, chunguzeni, mtakuta kwamba ni watu weusi ambao waligundua, bali wazungu sasa wanakuja wanaiba hizo historia za ajabu za kustajabisha za utukufu za watu weusi, wanajipachika wao kwa sababu ili waendelee kuonekana kwamba wao ndo ni bora zaidi, lakini ukweli ni kwamba watu weusi ndo bora zaidi na watu weusi ndo waligundua teknolojia zote ambazo unaziona hapa duniani. Na hata hivyo tunaambiwa na mzaliwa wa pili kwamba kuna teknolojia ambazo zilikuwa kubwa zaidi, yani sayansi kubwa zaidi ambazo kwa wakati huu zimepotea, yani hazipo tena, ni kwa sababu watu weusi waliasi, na hao watu weusi ndio walikuwa wanazijua hizo teknolojia. Mfano tu ni ujenzi wa piramidi hapo Misri, na ukiangalia pale Sudani kuna piramidi ambazo zimejengwa pale, ziko pale, na unakuta kwamba sasa kwa wakati huu hata teknolojia ambayo ipo wanashangaa, wanastaajabu ni namna gani hao watu wa zamani waliweza kujenga hizo piramidi. Yaani walikuwa na teknolojia ya hali ya juu sana. Sasa teknolojia ya namna ile zilishapotea tayari, na haya yote ni kwa sababu waliasi neno la Ruba. Kwa hiyo wazungu wanavyokuja Afrika wanaanza kuwadanganya watu weusi kwamba hata zile piramidi maana wanajua ukweli kwamba zilijengwa na watu weusi, lakini baadaye ili watu weusi wasiendelee kubeba huo utukufu wa kwamba wao ndo wana uwezo wa kujenga zile piramidi, bali wazungu wanakuja wanaanza kutengeneza historia za kufikirika, historia za kubuni kwamba hapana, labda ni viumbe kutoka sayari ya Mars ndo walikuja wakawasaidia watu weusi kujenga piramidi. Ndugu zangu, huo wote ni uongo, kwa sababu wanaogopa kuwapatia utukufu watu weusi kwamba wana huo ujuzi. Kiuhalisia ni kwamba watu weusi ndo wana hizo teknolojia, na mzaliwa wa pili yupo kwa nyakati hizi, neno la Ruba limerejea. Kwa hiyo hali zote, teknolojia zote, sayansi zote zimeanza kurejea kwa watu weusi, na kadri neno litakapoendelea kuendelea kwa watu weusi, ule utukufu wote wa watu weusi, teknolojia, sayansi zitarejea. Kwa hiyo ndugu zangu, ni neno la Ruba pekee ambalo linaweza wa kurejesha kila kitu mahali pake. Kwa hiyo watu weusi ambao tayari wameshapotoshwa mioyo yao hawawezi kuamini haya kwa sababu fahamu zao zimeshapotoshwa na hawataki kukubali, na hilo ni tatizo lao. Lakini kiuhalisia ni kwamba teknolojia, sayansi, ujuzi, ustaarabu ni watu weusi. Kwa hiyo ndugu zangu, wale weusi wote ambao wanapotoshwa mioyo yao kutokana na unyonge wao, na huo unyonge ni kwa sababu tu hawako imara katika neno la Ruba. Kwa ndio maana wanakuwa wanyonge na mioyo yao inakuwa rahisi kupotoshwa. Lakini ukiwa katika neno la Ruba hauwezi ukapotoshwa, hauwezi ukaamini mambo ya wazungu, hapana, bali unatambua kwamba teknolojia zote ni za watu weusi. Mstari wa tatu, kwa ajili yenu koma, utii wenu ujulikane kwa watu wote nukta koma.
Kwa hiyo nafurahi kwa ajili yenu, na ninawataka muwe na hekima nyingi ili kutenda mema na kuwa waangalifu daima kwa kuepuka mabaya. Kwa hiyo hapa Esombe akaendelea kusema kwamba kwa ajili yetu utii wetu na ujulikane kwa watu wote. Kwa hiyo Esombe anatuomba kwamba kadri tunavyozidi kuendelea katika haya mafundisho, utii kulingana na neno la Luba ujulikane na watu wote. Maana tunaomba kwamba tuzidi kuwa watu wazuri, tuzidi kunyenyekea kulingana na neno la Luba na si kulingana na ushawishi au mambo yale ya wazungu ambayo yanasababisha migawanyiko. Hapana, bali tuwe imara, tuzidi kutii sheria zote ambazo zimewekwa kulingana na neno, na hilo ndo ambalo Esombe anatuomba. Na kwa hiyo akaendelea kusema kwamba nafurahi kwa ajili yenu. Ndiyo wapendwa, ni kwamba anafurahi ni kwa sababu anatambua hawa watu wamepokea mafundisho ya kweli, wamepokea neno la Luba, na hivyo anafurahi kwamba watabadilika, watakuwa watii. Na ni kawaida kwa mtu yeyote ambaye atakuwa amekubali kuwa katika ukweli, kuishi maisha ya kiroho, anakuwa anafurahi, anapendezwa na kuona kwamba watu wanabadilika, wanaacha mambo mabaya, wanakuwa watu wazuri, wanakuwa na heshima, wanakuwa na hofu ya heshima kwa Muumba wa kweli wa pekee ambaye ni Luba, kwa kutii sheria zote ambazo zimewekwa na neno. Kwa hiyo ndio maana akaendelea kusema kwamba ninawataka muwe na hekima nyingi ili kutenda mema na kuwa waangalifu daima kwa kuepuka mabaya, kwa sababu ni pale ambapo unakuwa imara katika neno la Luba, yaani unakuwa unatii sheria zote ambazo zimewekwa kulingana na neno, ndipo unakuwa imara kwenye kutenda mema, na hivyo unakuwa na hekima nyingi sana ili kuweza kuepuka mabaya yote. Maana tunajua kwamba unapokuwa mwangalifu kwa kuepuka mambo mabaya, maanake unakuwa na hekima nyingi kutenda mema, na haya yote yatakuwa rahisi sana kwako au yatawezekana kwako pale ambapo umekubali neno la kweli, umekubali mafundisho ya kweli, na mafundisho yenyewe ni neno la Luba, mafundisho ambayo yameletwa na mzaliwa wa pili. Mstari wa 4. Mudima Bekoksedi hivi karibuni atavunja ushawishi wa shetani Mudima Bobe katika mabano roho mbaya chini ya miguu yenu katika mabano ambayo hutumika kuzuia hatua zenu. Kwa hiyo tunaona Esombe akaendelea kusema kwamba Mudima Bekoksedi, tunatambua kwamba huyu ni roho ambaye yupo pale kwa ajili ya adhabu kwa wale wote ambao wanakuwa wanaenda dhidi ya sheria zote ambazo zimewekwa na neno la Luba. Kwa hiyo ni huyu roho pia ambaye anakuwa anasaidia kuvunja ushawishi wa shetani Mudima Bobe kwa wale watu ambao wamekubali haya mafundisho, wale ambao wamekubali kutembea katika njia ya utakaso. Kwa hiyo unapopokea neno la Luba, maana unakuwa ni mtu usiyeanzishwa, uliyeneemiwa, na hivyo kadri unavyoendelea kukua kiroho, manake Mudima Bekoksedi anakuwa anavunja ushawishi wote wa huyu shetani Mudima Bobe, roho mbaya. Na ni ushawishi wote, yani ushawishi wa shetani mwenyewe, kundi la malaika walioanguka, makundi mbalimbali au makundi matatu, lakini pia na demoni zote ambao zipo katika ulimwengu huu. Kwa hiyo kadri unavyokuwa unaendelea kusikiliza mafundisho na kutii sheria zote ambazo tunafunzwa kulingana na neno, manake unakuwa unasababisha Mudima Bekoksedi avunje ushawishi wa Mudima Bobe. Mstari wa 5, udhihirisho wa neema ya Luba na wa pili uwe nanyi nyote. Kwa hiyo tunaona hapa Esombe akaendelea kuwaombea hawa ndugu na anatuombea sisi pia kwamba udhihirisho wa neema ya Jokisabe na wa pili uwe nanyi nyote. Ni kwa sababu pale ambapo unakuwa unaendelea vizuri katika hii njia ya utakaso, yani unakuwa imara katika kutii sheria zote ambazo zimewekwa na neno, maana yake udhihirisho wa neema ya Joksabe na wa pili inakuwa pamoja nasi. Maana tunatambua kwamba ili uweze kuwa karibu kiroho na mzaliwa wa kwanza ambaye ni Joksabe na wa pili, basi ni pale ambapo unakuwa unatii sheria zote ambazo zimewekwa kulingana na neno. Mstari wa 6, utukufu kwa neno la Luba ambaye aweza kuwaweka ninyi imara katika injili ninayotangaza na kutangaza Joksabe. Na ndio hivyo ndugu zangu, kadri unavyoendelea kuwa imara katika mafundisho haya, unazidi kuacha yale mabaya yote na kuwa mtu mwema, kuwa mtu mzuri. Maanake ni kwamba utukufu ni kwa neno la Luba, maana ni neno la Luba ambalo linatuwezesha sisi Kubadilika kuwa watu wazuri, yani kutoka kwenye yale maisha ya zamani ambayo ni maisha ya kuwa mpinga ukweli, lakini unapokuwa imara katika kusikiliza mafundisho na kuyatendea kazi, manake Luba anakuwa anaendelea kujitukuza. Na akaendelea kusema kwamba katika injili inayotangaza ndo injili hii ambayo ililetwa na manabii na manabii mbalimbali, waamuzi, hata kwa wakati wa Joksabe pia alipokuja katika hali inaonekana ni injili hii ambayo alileta, ambao baadaye akina Esombe pia waliipokea wakaiendeleza hii injili kwa ajili ya kutangaza Joksabe. Na hivyo kufuatana na hii injili ya kweli ambayo ililetwa na hao manabii na manabii, na kwa wakati huu pia imeletwa na mzaliwa wa pili, utukufu ni kwa Luba pale ambapo unakuwa unabadilika, unakuwa mtu mzuri, maana muumba wa kweli ambaye ni Luba anatuomba tuwe watu wazuri, tutende kulingana na ukweli. Mstari wa 7 ambao pia ni wa mwisho anasema kwamba hapa panafunuliwa ule mradi wa ajabu uliofichwa kwa karne nyingi sana, koma, lakini ukidhihirishwa na maandishi ya Batopedamudi katika mabano manabii, koma, na kuletwa kwenye ufahamu wa wale wote wasioanzishwa walioneemiwa kwanza, koma, ili waitii imani inayotokana na neno la Luba. Kwa hiyo tunaona hapa Esombe anaanza kusema kwamba hapa panafunuliwa ule mradi wa ajabu uliofichwa kwa karne nyingi, na huo mradi ni hili neno la Luba, haya mafundisho ya kweli. Maana tunatambua kwamba kipindi cha Esombe, kipindi cha Joksabe alipokuja, ni kwamba kulikuwa na baadhi ya weusi wachache ambao walikuwa ni walioanzishwa, lakini asilimia kubwa ya watu weusi walikuwa pia wamesha asi, wameshaenda mbali na huu ukweli, kutokana na kwamba walikuwa wameingia katika mafundisho ya hao Waanda ambao ni Mafarisayo, ambazo ni jamii za asili. Hawa wote Waanda Mafarisayo ni watu ambao ni wapinga ukweli. Kwa hiyo hawa Waanda ndo walipelekea kwamba huu mradi wa ajabu ukawa umefichwa kwa watu weusi walio wengi. Na hata kwa wakati huu ndugu zangu, natambua mzaliwa wa pili amekuja sasa hivi, weusi wengi bado wanachanganyikiwa, wanashindwa kuelewa, na unakuta kwamba wengine hata wanaanza kujiuliza alikuwa wapi kwa miaka yote hiyo ambayo imepita. Ndugu zangu, tambueni kwamba huu ukweli ulikuwepo, lakini baadaye hizi jamii za asili ambazo baadaye ndo wakaja wakaunda ikajulikana kama dini, walikuja wakaingiza mambo yao ya ajabu ya kupinga ukweli na kuondoa watu weusi katika maisha ya kiroho, maisha ya kweli. Na baadaye watu weusi wamekuja kupokea hizo dini, wanafikiri kwamba wapo katika ukweli, kumbe wapo katika uongo. Kwa hiyo ndugu zangu, dini zote ni uongo na dini zote ni jamii za asili, wanajua wanayotenda. Na ndio maana hata ukichunguza ndugu zangu, chunguzeni tu, jaribu kufuatilia haya mambo yote sasa hivi yanawekwa wazi na wanaumbuana wenyewe kwa wenyewe. Wewe chunguza tu, unakuta kwamba wanakashifiana, wanatukanana, wanaona kama yule ni bora, huyu sio bora. Sasa ni maisha gani hayo? Sasa tambueni kwamba ni kwa sababu ukweli ulikuwa umefichwa. Yaani hapa Esombe ameita kwamba mradi wa ajabu ulikuwa umefichwa, na ni haya mafundisho ya kweli, ni hili neno la Luba. Kwa hiyo mzaliwa wa pili yupo kwa nyakati hizi kwa ajili ya kurejesha ukweli, na hivyo Esombe hapa aliendelea kusema kwamba lakini ukidhihirishwa na maandishi ya Batopenamudi. Ndio maana mzaliwa wa pili yuko hapa, ametuletea vitabu vya kweli, kuna Kala Tambale, kuna na vitabu vingine mbalimbali. Hapa nina kitabu cha Maajabu Kala Tandimsi ambayo kuna historia zote, maandishi mbalimbali ambayo yamedhihirishwa na Batopenamudi na manabii mbalimbali ambao ni watu weusi ambao katika Biblia za kisasa ndio hao waliwabadilisha wakawapatia uzungu. Lakini tambueni kwamba Biblia, historia yote ya Biblia ni ya watu weusi ambao ilibadilishwa, ilichakachuliwa. Akaendelea kusema kwamba kwa kuletwa kwenye ufahamu wa wale wasioanzishwa walioneemiwa kwanza. Kwa hiyo huu mradi ambao ulikuwa umefichwa kwa karne nyingi, kwa miaka mingi sana, ambalo ni neno la Luba, ni kwamba kwanza unaletwa kwa ufahamu wa wale wote walioanzishwa, walioneemiwa. Hawa kama tunavyoelezea kila mara ni wale watu ambao tayari wameshapokea hili neno la, yani watu weusi wote ambao wameshapokea hili neno la Luba ambao walikuwa katika dini, na hivyo unapopokea hili neno maana yake wewe unakuwa ni usiyeanzishwa uliyeneemiwa. Kwa hiyo neno la Luba, haya mafundisho ya kweli kwanza yanakuja kwako ili Waitii imani inayotokana na neno la Luba. Kwa hiyo unapopokea haya mafundisho, lengo tu ni ili utii imani inayotokana na neno la Luba, imani ambayo ni ya kweli, imani ambayo ni ya nguvu, imani ambayo inakuwa inasababisha uwe na ulinzi wa kiungu kutoka agizo kuu la vitu. Na hivyo kadri unavyokuwa unatii imani hii ambayo inatokana na neno la Luba, manake unakuwa unasababisha upokee ulinzi kutoka agizo kuu, ulinzi wa kiungu kutoka agizo kuu la vitu, ambao ni ulinzi ulio imara ambao mababu zetu walipoteza hapo awali, ikapelekea hata kwa wakati huu watu weusi tumeingia kwenye matatizo, tumeingia kwenye machafuko ya kila namna. Kama nilivyoelezea, tunaona hali ilivyo hapa Afrika, tunaona njaa, dhiki, sijui magonjwa ya kila namna. Ni kwa sababu watu weusi wameasi ukweli, wameasi maisha ya kiroho. Maana unatambua watu weusi walikuwa katika maisha ya kweli, maisha ya kiroho, walikuwa wanapendana, walikuwa ni wajuzi wa sayansi mbalimbali za tiba za asili, walikuwa wana ardhi ilikuwa na rutuba kwa kila namna ya mazao yalikuwa yanaweza kukua kwa sababu walikuwa katika maisha ya kweli. Lakini unapoasi neno la Luba, maana yake unakuwa unasababisha ulinzi wa kiungu kutoka agizo kuu la vitu uondolewe, na hivyo inakuwa inapelekea kwamba watu waingie katika matatizo. Kwa hiyo ndugu zangu weusi wote ambao mnaendelea kusikiliza haya mafundisho, na nawahimiza na kuwasihi ndugu zangu pia tuendelee kuwa imara katika haya mafundisho ya kweli, tuzidi kunyenyekea na kutii sheria zote ambazo zimewekwa na Luba kupitia neno lake. Tuwe na hofu ya heshima kwa Luba muumba wetu kwa ajili ya utukufu kwake, maana sisi tuko hapa duniani tutambue kwamba tupo kwa kusudi maalum, si kama hawa wazungu na damu changanyiko ambao wapo kwa ajili ya matumbo yao tu. Haimaanishi kwamba sisi hatuwezi kukaa hapa kwa ajili ya matumbo yetu kupata chakula nini, hapana, bali tuwe hapa watu ambao ni wazuri, tutende mambo mema, tuishi vizuri. Hata mzaliwa wa pili anatuhimiza tuwe watu wazuri, tule vizuri, tulale vizuri, tuvae vizuri, tupendeze ndugu zangu. Kwa hiyo utukufu ni kwa Luba muumba pekee wa kweli, na hayo ndio yalikuwa mafundisho ya leo. Luba anaendelea kujitukuza, mwalimu pekee wa kweli ni Zouloula100. Asanteni sana.